Aina ya wewe, aina ya nyie mlioko, acha na wakule wale tufanye ni watakatifu sana. Aina ya nyie ukija ukatamka tu Yesu, nimeshakupiga bomu. Fahamu sana. Mtume Muhammad alikuwa Mungu mwenyewe, Mungu unayemjua Mungu ndiye aliyemtokea Mtume Muhammad, ndiye aliyemleta Mtume Muhammad ili alete changamoto kwa jamii nyingine, kwa sababu bila Waislamu, na hakikishia, bila Waislamu duniani hususan wa Afrika, mungekuwa mnatembea uchi kabisa, uchi kabisa, uchi kabisa. Kwa sababu wenzenu kule propaganda ya kutembea uchi wanaendelea kuitengeneza kule. Uislamu wazungu wanapenda kutembea uchi. Wakati mwingine ni propaganda ili nyani mdake, ili nyani wao mdake. Lakini wao kwa kadri wanavyovifanya fanya na wao hawaoni tatizo. Bila Uislamu leo najua Mikristo, leo najua Mikristo itakuwa imevurugika sana. Mikristo
Kwa Kimaro.
sembuse yule Kimaro aliongea tu kidogo akasema Waislamu ni waaminifu, ikavurugika. Uzuri Kimaro wana la kumfanya kama walimfanya kwa hilo, wana la kumfanya. Mimi hamna la kunifanya. Ndio maana Kimaro nilimshauri nikasema, ndugu, ungetafuta mahali palipo na uhuru wa kuabudu.
Kweli. Kweli.
Wewe sio unaabudu kwa Mikristo.
Mikilisiko.
Mikristo inaweza kuvurugika sana hapa jioni kwenye mahubiri itakuja kuvurugika sana. Narudia tena uweze kuelewa. Ni Mungu aliyemleta Mtume Muhammad ili aweze kuleta mchepuo ambao walau hii mijinga mijinga itakapotaka ichepuke sana iseme basi ona hata Ukristo ulikuwaga kama vile, Ukristo ulikuwaga kama vile, ulikuwa kama vile. Huku tunakokwenda sio. Kwa sababu nikwambie wazi kabisa, Ukristo sio dini ya Mwafrika. Ukristo sio dini ya Mwafrika. Ukristo ni dini ya mzungu. Ukristo sio dini ya Mwafrika. Ukristo ni dini ya mzungu ambayo huitumia dini hiyo kwa kipande kikubwa kama propaganda. Ukristo ni dini ya mzungu ambayo mwanzoni ilikuwa dini ya Mungu, kwa sababu dini iliyo safi, dini iliyo safi ambayo imo kwenye Biblia ni kuwasaidia wenye uhitaji na kujilinda na dunia pasipo na nini? Mawaa. Hiyo ndio dini ya Mungu. Lakini dini ya wazungu, dini ya wazungu ni kuangalia moyo. Huku nje fanya chochote, Mungu anaangalia nini? Na moyo unaoangalia ni ule unaodunda. Ili ukisoma kwenye Biblia, moyo ambayo Mungu aliuangalia kwa watu ambao sio, naangalia moyo kwa Daudi, aliangalia jitihada za kufanikisha mambo ambayo yanaonekana kwa sura ya nje. Nirudi hapa mwelewe vizuri. Ni Mungu aliyeleta Uislamu. Ni Mungu aliyemtuma Mtume Muhammad ili aepushe walau kizazi fulani, kwa sababu ikawa jina la Yesu na Ukristo alioleta Yesu alioacha kina Petro ukawa umechakachuliwa kabisa. Kinachohubiriwa ni manyang'au, kinachohubiriwa ni ushetani, kinachosambazwa ni ushetani. Mungu akaamua alete mtu mwenye mamlaka kubwa, mwenye ushawishi mkubwa.
Ili ajaribu kuingia tofauti na hali iliyopo karibu kwa kila kitu, ila outlet yake anakwenda kutokea ni kwenye utakatifu na Ukristo ulivyokuaga, ulivyolengwa. Kwa sababu utakatifu na Ukristo ilikuwa ni kufanikisha mambo bila kuharibu mambo ya mtu mwingine asiye na hatia. Ukienda kwenye nchi za Waislamu kwa kipande kikubwa ni waaminifu na hawapendi dhuluma, hawapendi kukudhulumu, hawapendi wadhulumu. Ukiwadhulumu hapo wanajilipua na mabomu.
Kwa kweli baba, kwa kweli.
Hawapendi uwadhulumu, hawapendi wakudhulumu.
Kwa kweli baba.
Robert yuko Dubai, kaniambia kipande kikubwa watu wao huku karibu kila mwezi wanapewa 5,000 hela ya kwao. Yaani kila siku. Unaona ni nchi ambazo utajiri unaopatikana,
Wanagawana.
Utajiri unaopatikana wanaugawa kwa watu wao. Haleluya. Kwa sababu Waislamu wanachokipiga bomu kita Yesu, wanapiga bomu propaganda ya kishetani kwa jina la Yesu. Wanachokipiga bomu unapoita Yesu, ukienda kwenye nchi za Kiislamu, ukienda kwenye nchi za ukiita Yesu, Mungu, Yesu, Yesu, wanachokipiga bomu, wanachokitesa pale ni propaganda ya nchi za magharibi iliyo ndani ya jina la Yesu. Kwa sababu Yesu, kinachoitwa Yesu, tunachoita tuko ndani ya Yesu, manake kilivyo katika uhalisia, tuko ndani ya uhuru usio na mipaka, usiojali ubinadamu na usiojali maadili, ndo kinachoitwa Yesu. Ndo kinachoitwa nini? Yaani kinacho narudia tena hiyo, mimi ningekuwa Muislamu kabisa kabisa, ningekuwa Muislamu. Nitakwambia kwa nini sio Muislamu. Siwezi kuwa Muislamu, ila sina ugomvi na Muislamu, sina ugomvi hata kidogo na Muislamu, ila mimi ningetokea nimekuwa Muislamu. Ila nahisi ningekuja kukutana na mtu anaweza akahubiri Yesu, akahubiri wokovu, akahubiri Mungu sawa sawa, ningeokoka. Ila kwa nyie wengi, takataka nyingi nazoziona humu duniani, mimi ningekuwa Muislamu, usingeweza kamwe kuja kunihubiria niokoke. Zaidi ningekupiga mabomu. Na parudia sana hapo paelewe, kwa sababu kinachoitwa Yesu ambacho wa magharibi wamekileta sio Yesu mwenyewe, sio maana ya Yesu mwenyewe, ni propaganda moja ya uhuru usio na mipaka, usiojali maadili, uhuru wenye ukatili.
Kweli kabisa.
Ndio kinachoitwa Yesu, ndio alicholeta wa magharibi, propaganda wameleta Yesu, wamefunika kwenye uhuru. Ndio maana unakuta kipande kikubwa cha wanaovaa kimalaya na kikahaba wanaita Yesu, lakini wako huru ndani ya Yesu. Yesu huangalia moyo, lakini moyo ambao kabisa unamaanisha sio ule unaodunda damu. Moyo ni jitihada za kufanikisha jambo jema kwenye mazingira ambayo inaonekana isingaliwezekana. Wewe kuendelea kutaka lile jambo lifanikiwe, ule ndio moyo. Lakini leo ametuambia kuangalia moyo, kuangalia moyo ni ile ni Mungu anauangalia ule unaodunda, propaganda ya watu wa magharibi kwa kusudi la kuharibu. Ndio maana nchi za Kiarabu kwa kipande kikubwa zimefanikiwa sana, kila kitu zimefanikiwa sana.
Unisikize sasa, unisikize sasa. Yesu mwenyewe sio zile herufi nne, sio ile YESU. Yesu mwenyewe ni maisha ambayo unaweza ukaishi popote na kila mtu akapata faida kwa sababu ya kuwepo kwako. Kila mtu akaona tija ya kuwepo kwako, akaona maana ya kuwepo kwako. Yesu alisema mimi si binadamu, mimi ni formula, mimi ni njia, mimi ni utaratibu wa watu kumwona Mungu, wa watu kuwa na akili, kuwa na uwezo wa kufanya mambo kama Mungu anavyofanya. Nimekwambia utakatifu kabisa kabisa, utakatifu kabisa kabisa kabisa, ukiwa nao ni kitu unachoweza kukiongea kwa mtu wa aina yoyote, kwa sababu utakatifu kabisa ni mambo kwenda sawa, mambo kuyafanya ilivyotakiwa, ni kufanya mambo ilivyotakiwa, ndio utakatifu. Utakatifu sio kunyamaza, utakatifu sio kukaa kimya. Utakatifu na hekima ni neno moja. Utakatifu, hekima, haki ni neno moja. Ni mambo kwenda sawa. Baba zetu walipokuwa watakatifu ni watu ambao kila walipofika faida ya uwepo wao ilionekana. Hata ninaposema tunakuwa viongozi tukiwa watakatifu, hatuwi viongozi kwa sababu tunautaka uongozi. Tunakuwa viongozi kwa sababu tuna tija inayotakiwa kwa watu